Hewala Stakiri, naitwa Okelo Kevin, mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya kutoa kafara kwa maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu humu nchini hii leo waliungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha sherehe ya Eid-al-Adha inayoashiria kukamilika kwa safari ya hija au kutoa kafara, mojawapo ya nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu. Nancy Ochido ana kina cha taarifa hii.
Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu katika eneo la Pwani hii leo walirauka kwa maombi ya kuadhimisha sikukuu ya Eid-al-Adha katika uwanja wa Tononoka. Eid-al-Adha ni mojawapo ya nguzo muhimu katika kalenda ya Kiislamu. Hivyo basi Waislamu wanatarajiwa kuiadhimisha na hata kuienzi vilivyo. Eid-al-Adha ni neno la Kiarabu na kwa lugha ya Kiswahili lina maana sikukuu ya kutoa kafara. Sherehe hii hutumiwa kukumbuka wakati Abrahamu alipoagizwa kumtoa kafara mwanawe kama alivyoamriwa na Allah, ila alipokuwa karibu kutimiza, basi akapewa kondoo badala yake. Kwa upande wake, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale alijumuika na waumini wengine katika eneo bunge lake la Garissa. Duale hakusita kumkashifu Kadhi Mkuu Ahmed Kasim Mugdar kwa kuigawanya jamii ya Waislamu kutokana na tangazo lake awali kwamba sherehe hizi zitaadhimishwa siku ya Jumatano na wala sio siku ya Jumanne.
One of the most important day is the day when the pilgrims are in the Mount Arafah. And the second day after Mount Arafah is when Eid al-Adha is. So the Chief Qadi should tell us which is his Mount Arafah. The only Mount Arafah is the one outside the holy city of Mecca. So we are telling the Chief Qadi, you are out of order and you cannot divide the Muslim Ummah in Kenya. We will not allow you to do that.
Hii siyo mara ya kwanza kwa Kadhi Mkuu kujipata matatani kuhusiana na masuala yanayowahusu Waislamu, huku wengi wakisema kwamba siyo jukumu lake kuamua tarehe za sikukuu. Huku haya yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta amewatakia Waislamu wote heri njema wanapoadhimisha siku hii muhimu katika kalenda yao. Katika ujumbe wake, Rais Kenyatta alisema, nikinukuu, huku waumini wa dini ya Kiislamu wakiadhimisha sherehe hizi kote nchini, napongeza kila mmoja wao kwa niaba ya Wakenya wote na kuwatakia Eid Mubarak. Namwomba Mwenyezi Mungu akubali dua zenu. Nancy Ochido, KUTV.